Mambo.
Poa mzima.
Ni mzima sijui wewe.
Mimi niko poa.
Watanzania pia na watu ambao wanaendelea kutazama sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani labda.
Okay, naitwa Jinel.
Nani?
Jinel.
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 Yeah.
Jinel nani?
Jinel France.
France.
Yeah.
Okay, labda ni mkazi wapi na mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Mbeya. Mbeya sehemu gani pale?
Mbeya mjini.
Mnyakyusa kumbe.
Yeah.
Mgonile.
Nimezaliwa Kudaa, kwa hiyo kule ndo kulikuwa nyumbani. Ni kwa baba, mama. Yeah.
Hata salamu hujaishika.
Jamani, tunasema Wazaramo wa Dar.
Ushakuwa Mzaramo.
Sasa ukishazaliwa Dar ni Mzaramo. At least hata ningezaliwa kule Mbeya ingekuwa safi.
Okay. Unajua kuna ile labda mtu Mzaramo au kabila fulani ndio hujakulia kule, lakini kuna ile unatamani kujua kitu fulani kutoka kwenu, uzaliwa kwenu. Hujai kutamani?
Kwa kweli hapana.
Okay, Dar es Salaam umekulia hapa na shule kila kitu umesoma hapa.
Yeah, vyote nimefanya hapa, yeah.
Labda unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi nilisomea mambo ya unesi. Kwa nipo kuna hospitali nipo nasomea nafanya kazi.
Okay. Toka uanze kufanya hiyo kazi, una miaka mingapi mpaka sasa hivi
Almost kama miaka 5.
unaifanya hiyo kazi ya unesi?
Yeah.
Okay. Kwa kitu ambacho labda tuanzie hapa ambapo kabla ya kufanya hii interview na kueleza Tanzania ushatugusia jambo ambalo ni mkasa mzito. Tuanze hapa kwenye mahusiano yako, yalikuwaje mahusiano ya huyo mwanaume?
Mahusiano yetu yalianza, si unajua mahusiano yake yanaanza tu vizuri. Kwa hiyo mtu unakuwa hujui tabia yake. Yaani I think so hata wewe unaelewa ukiwa unaanza mahusiano na mtu inakuwa yanarembeka, ila after the end ndo kama hivyo kilichotokea.
Huyu anaitwa nani na mlikutana lini ilikuwa?
Nahisi kipindi miaka miwili iliyopita hapo kati. Nikiwa niko kazini, kulikuwa na
Anaitwa nani?
yeye kwa jina alikuwa anaitwa Msukuma. Anajiita tu hivyo Msukuma.
Na wewe ulijua hilo tu jina?
Maana ni jina ambalo alikuwa analijua. Yaani ni jina lake, mimi aliniambia ni hivyo. Niitwa Msukuma. Yeah.
Okay, tuelezee ilikuwaje?
Yeah. Siku moja wakati narudi nyumbani alinipigia simu, unaona? Si unajua ni bibi wako, ni mtu wako. Alinipigia simu akaniambia unaweza ukaja nyumbani? Nikamwambia ya anaweza. Okay, siku sita kwa sababu ni mtu nilikuwa nampenda, unaona?
Okay, hapo ndio mahusiano yameshaanza. Mahusiano mwanzoni yalikuwaje? Tuambie hapo mwanzoni, maana ulisema
Unataka mwanzoni. Mwanzoni alikuwa tu ni fresh.
mlikutana wapi siku ya kwanza?
Siku ya kwanza nilikuwa nimetoka zangu kazini. Sawa. Ndio kama hivyo naelezea, nilikuwa naelezea kutoka kazini akani kama tulipishana hivi. Yeah, kwa hiyo sijui nilipangalia kitu gani alikuwa amekibeba. Si unajua alikuwa ni rasi rasi. Mimi nilikuwa napenda sana mwanaume ambaye ana nywele nywele nini, kwa nilikuwa napenda. Basi ndio tulipoanzana kujuana pale. Alinipa tu namba, nikamwambia sorry kwa kukuangushia vitu vyako nini. Basi akamwambia unaweza ukanipa namba, nikamwambia, akampa namba, tukawa tuna chat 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 chatting. Siku zikapita miezi, baadaye nilikuwa namzungusha, mzungusha hivi hivi namzungusha, siku tukaja kukutana. Yeah.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Aliniambia yeye ni mfanyabiashara tu. Yeah. Ana maduka yake, aliniambia Sinza, Kinondoni.
Na hayo maduka sasa labda ulishai kuyaona mlivyokuwa kwenye mahusiano?
Alinionyesha moja.
Na kweli ilikuwa ni la kwake?
Sasa Sijui kama alikuwa ananidanganya au alikuwa ananifanyaje, lakini alinionyesha tu. Basi tukajuana, tukazidi sana kujuana sasa, ila sikujua kwamba background yake vizuri.
Kwa hiyo ulimkubalia baada ya siku ngapi labda alipoanza kukuapproach?
Miezi na miezi. Kama miezi 5 hivi kama sikosei.
Unamsumbua. Lakini ulimpenda.
Yaani nilimpenda, lakini sasa si unajua sasa tu, mimi nilikuwa na ile future kwamba mtu ukiona usipomkubalia, ukimkubalia haraka na kuona mara yako, inabidi ufanyaje, umzungushe at least ajue kwamba unajitunza. Yeah.
Baada ya hapo labda ulikuwa kwenye mahusiano kipindi yeye anaendelea kukunani au ulikuwa upo single?
Hapana, nilikuwa single.
Mahusiano yenu sasa alipoanza sasa imeanza kupamba moto, ilikuwaje kwaje sasa?
Yeah, kama unavyojua mapenzi tunakuwa tunapigiana simu, tunatafutana, yakiwa yanaanza yanakuwa na hashash fulani hivyo yani. Kwa hiyo sasa tulikwenda kwenda kama miezi kadhaa hivi baada ya kumkubalia sasa. Kumkubalia kwamba sawa, we can, tunaweza tukawa marafiki, tukawa wapenzi. Akaambia basi sawa, haina shida. Sasa kuna siku nilikuwa kazini, alimpigiaga simu akaniambia baby, nikamwambia yes, mambo poa, mzima mzima, uko wapi? Nikamwambia niko jobu. Oh, akaniambia na wewe? Akaniambia ai see, mimi niko hapa bandarini. Nikamwambia wapi? Posta hapo? Akaniambia ya. Nikamwambia okay. Nikamwambia vipi, kuna shida gani? Akaniambia see, kuna mzigo wangu umekwama, alafu sasa watu wa TRA wananizingua, wanahitaji kama 300,000 hivi. Nikamwambia oh, kwa hiyo hapo huna? Akamwambia kwa kama unaweza basi naomba unisaidie. Mimi siku sita nikaingia sim bank kwenye simu nikamtolea hiyo kiasi alioniambia. Basi nikamtumia. Nilivyomtumia akaniambia sawa, nimeipata bwana, asante asante. Haya, tukawa tunaendelea kuchati hivyo, ikapita kama miezi mingine tena, akawa na shida. Unaona? Akaniambia baby baby, I say kuna matisheti makali sana yani yametoka. Nikamwambia ah, yametoka. Yana nini? Yaani kama unaweza naomba unisaidie 280,000 hivi nianunue mzigo ili ukamilike.
Hiyo ilipita baada ya muda gani akaomba hela nyingine?
Kama miezi hivi ilipita, miezi kama sio miwili mitatu hivi. Sasa mimi siku sita, unajua ni mtu wako unampenda nini. Basi bwana mimi nikaingia tena sim bank nikamtumia hiyo laki, nilimtumia kama 300,000 na ushenzi wake, maana nakutolea nini unajua. Basi sasa kuna siku nikaa najisikia kama kuumwa, si kuumwa, kipindi cha corona ilikuwa bado hatujaijua. Unaona, ingawa sasa kwa leo ingekuwa ndo leo sasa ndo imetokea hiyo kitu tungesema na corona, maana lili siku na banwa, yani mafua makali yale. Basi bwana nikamwambia bibi, kama una 30,000 hapo naomba, nimekwama mimi bado mshahara wangu haujaingia. Na shilingi ngapi? 30. Kwanza kabla ya hapo nilimwambia bibi, mbona unaniambia hela hizi afu sasa sioni maduka? Unaona? Ambia bibi usijali, mimi kuna siku nitakuonesha. Maana nikamwambia hivi, ulishai kuniambia kuna la Sinza duka lako la nguo, kuna lapi Kariakoo, Kinondoni. Nikamwambia, akaambia okay. Akaambia siku tu nitakuja kukuambia. Unaona? Nakumbuka tena siku nilikuwa naniliu, nilikuwa off. Basi bwana tulivyoongea tukaongea hivyo, bibi akaniambia amna bwana, mimi siku tu nitakwambia, maana leo nimebanwa sana na kazi. Bahati nzuri nakuwaga nimuelewa sana. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Umeona? Sasa ndo hiyo siku nilikuwa naumwa, yani hizo kama dalili kama nilivyotoka kuongea mwanzo, kana najisikia kama hivyo na banwa na nini. Nikasema Hebu ngoja nimuombe, maana hapa sina hela. Ngoja nimuombe. Na kweli serious nilikuwa sikuingiziwa hela kwanza kwenye account yangu na nilikuwa nimeishiwa. Basi nilivyomtumia message kwamba na mimi na shida ya 30,000 nikatume nikapime na mimi, akaniambia kwa kweli baby kwa sasa hivi sina. Kweli yani 30,000 kweli yani nikasema hivi kwa serious basi ninaumwa, yani niko serious, unaona?
30 na mtu ana maduka.
Niko serious, naomba unisaidie 30,000. Ambia baby kwa kweli sina, labda yani nikabeba sasa rafiki yako walio karibu nikopee basi. Yani ninaumwa najisikia vibaya. Kutela hadi nikamwambia au uko lazima uchangie majeneza kuliko kunitibu. Akasema hapana bibi usiongee hivyo sina nini. Unaona? Basi kuna rafiki yangu ndo alijitolea akanipa 30,000. Sasa
Kipindi hicho wewe tayari ushaimpa kama 580,000 hivi.
ya hivyo yani. Unaona? Sasa huyo rafiki yangu akaniambia, ndugu yangu inabidi uwe serious. Wanaume wa hivyo wapo. Yaani mwanaume yuko radhi akuchune wewe alafu yeye vya kwake asitoe. Nikamwambia kweli eh. Nikaanza sasa kumchunguza. Nikaa namchunguza sasa kuna
Kipindi hicho labda kwake ulishai kufika, labda kama maduka yake tu hujai kuyaona. Kwake ulishaifika?
niliwahi kufika. Ndio hivyo sasa, inategemea ikawa sio kwake. Unaona hapo hiyo nikaa huyo rafiki yangu akawa ananiambia sasa ikawa sio kwake, unaona? Waigizaji wapo dunia hii. Wapo yani wengi kibao yani. Akaambia huyo rafiki yangu. Nikamwambia basi haina neno. Sasa kuna siku nikampigia, nikamwambia niko hapa Sinza. Naomba basi nije nipaone dukani kwako. Uko Sinza sehemu gani? Na yeye alikuwepo huko kwa Sinza. Nikamwambia niko hapa Sinza. Niko mkabala na Vunja Bei, ile duka la Vunja Bei.
Ndio ndo alisema hivyo.
Akasema Vunja Bei? Vunja Bei duka lake kipindi hicho ilikuwa bado halijahititi kama sasa hivi anavyoiti. Unaona? Wewe tu hapo nini? Niko maeneo hayo. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda. Yaani ilikuwa mkabala ukivu, lile la Vunja Bei liko upande huu, yeye yuko kwa upande huu. Kumbe ilikuwa sio la kwake. Baadaye huko ndo nikaja kujua. Ambia umeona bwana ule mzigo nilokuambia niliochukua hapa. Yaani watu bado basi. Sasa kuna rafiki yake huyo mtu wangu ni Makame ameconnect naye deal. Umeona? Basi.
Wakachukua contact yao wakawa wanawasiliana na rafiki yake.
Basi akawa anamchunguza akamwambia hivi, Neema sasa huyo rafiki yangu anambia, eti baby nao maana wakananilo wakawa kama wapenzi nao. Sasa ngambia Neema hapa tufanye deal ila bado si unajua moyoni bado unampenda, si unajua mapenzi kipofu. Tukasema Neema akaniambia hivi, nikuje tu nikusaidie kwa hichi. Basi tukua kama ni deal fulani hivi. Tukaanza, akaanza kumwambia hivi baby, ile kwenye duka yake, anambia hapana, ile la mshikaji mmoja hivi, ila sema tume nini? Amekuja tu kama ametuweka sio wawili.
Yaani wafanya kazi.
Sasa yule rafiki yake ndo aliongea sasa ukweli. Hata yeye akasema mimi kwa kweli sio la kwangu. Ni vile tu rafiki yetu yule yeye yuko huko South Africa. Kwa hiyo kaamua tu kutuweka pale, lakini duka si letu. Akaambia kuna siku alimpa hela. Akaambia hela kuhusu nini? Mambo ya bandarini. Yote hayo ananiambia yaani Neema anasimuliwa na yule mtu wake. Sasa nikasema mimi siamini, labda yule mkaka atakuwa na yeye ananitaka. Unaona? Mimi nikana siamini kabisa. Sasa kwa nini anamsingizia hivi? Na kweli kabisa alipiga picha huko bandarini, kila kitu anakuaga ananionyesha. Mimi siku sita nikaendelea hivyo hivyo. Yaani mapenzi yale unakuwa unayasukumia kwamba bwana tunavutana hivyo hivyo, yani au too close.
Wewe baada ya hapo ukaanza kumchunguza, mwisho ilikuwaje?
Baada ya kumchunguza sasa, na yeye nahisi akajua, naona akajua kwamba yule demu ana nini, anakuchunguza. Na demu akisha kuchunguza akajua ukweli, Imekula kwako. Zile slope kitonga, msemo wa sasa anasema inakuwa haupati tena, unaona? Sasa siku hiyo aliniita akaniambia, baby njoo. Nikamwambia nije wapi? Kwanza kuna siku tuligombana, wewe unadanganya, unaniambia una maduka sijui na nini, muongo tu. Na usikute tena ile nyumba, nikaa na panic sasa. Usikute na ile nyumba sio ya kwako, usingeniambia ukweli, mimi napoteza hela zangu nini na nini. Ungeniambia tu ukweli bwana, Kuliko akamwambia bibi no, sio hivyo, ni uongo. Kama kuna mtu amekwambia ni uongo, just trust me. Unaona? Niamini bwana bibi, si na nini, kesho nitakupeleka sehemu tukale nini nini. Nikamwambia mimi sitaki bwana, unajua ile sitaki nataka. Basi. Sasa siku hiyo before of that alinipigia simu, ndio tukawa tunaongea hivyo. Kwa hiyo hiyo siku nyingine akanipigia akaniambia kwamba hivi njoo, nikaenda. Nikajua mimi ndio siku hiyo natolewa out, ila alivyokuwa ananiambia. Nikaenda bwana. Kwenda ndo mambo akanisibu, kumbe aliweka marafiki zake wengine huko uniuni. Baadaye yule rafiki yake aliniambia kwamba huyu naye anavuta nini mirungi nini na nini, kunywa vinywaji vikali.
Baada ya kwanza kumchunguza.
Aliniambia hivyo. Sasa nikawa naogopa hata kumwambia mtu wa hivyo. Si unajua wanavyokuwa na panic watu wa hivyo. Kishajua kisha kunywea tadundu wewe macho yote yatananilio. Kwa hiyo hivyo yani. Sasa siku nikaenda, sasa sijui ni kitu gani kilichonifanya hadi nikalopoka. Nikamwambia baby, lakini na leo usije ukanywa. Akamwambia wewe nani nikakwambia mimi nakunywa? Nikamwambia mimi sinajua tu, nimesoma saikolojia, kwa hiyo najua. Ambia kuna mtu ushaanza kunichunguza? Nikamwambia hapana. Akaambia basi nakuja. Akaingia chumbani. Akaongea sijui na watu gani. Ambia basi sawa sawa. Ndio tukaenda hiyo sehemu. Tumeenda. Kwa hiyo ni basi tu yani wanaume hawa ndio hivyo waliweza kuniingilia yani. Yaani tangu siku hiyo sikupata amani tena, nikawa siwapendi sana wanaume.
Yaani ilikuwaje wanaume wangapi ambao labda yeye alikuwa amewaita mle ndani kwake?
Nimebounce, unajua nimebounce. Yaani nimebounce kabisa. Iko hapo sita. Sita. Yaani hata hana hata huruma kweli. Nikamwambia kweli mimi fadhila zangu naweza kufanyia ndio hizo unanilipizia leo. Nimekutumia vitu vingapi? Ambia utajua mwenyewe. Ananiambia hivyo kweli. Yaani nimeumia sana, sina hamu kabisa na wavulana.
Kosa lako lilikuwa lipi mpaka akaamua kufanya kumchunguza au kufanya nini?
Nahisi kitu kama hicho. Maana nikamwambia kwani mimi nimekufanyaje hadi yote yanatokea? Anambia wewe unachunguza mimi kweli? Naona mambo kama hayo. Ila nikamwambia kweli mimi nisikuchunguza wakati mimi nakupenda, Kwa kukupenda kwangu ni kosa. Akaambia utajua mwenyewe, sijui na nini. Anaanza kuongea mambo ananikashifu, ananitukana matusi makubwa, Basi 9 10 nitukane kuliko kunifanyia huo unyama mwingine kweli. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Yaani sina hamu tena.
Au kushtaki labda kupeleka kesi, kwa sababu ni mtu ambaye unamfahamu na mtu ambaye labda msha date miaka kadhaa.
Ni huyo rafiki yangu aliniambia hivyo, twende tukamshtaki. Ila sasa nikasema hivi hata leo nikimshtaki akikamatwa wale marafiki zake itakuwaje? Si tena nahisi watanidhuru zaidi ya hivi. Umeona? Basi nilipataga na ujauzito nikazaa mtoto mmoja hivyo. Sasa yani inasikitisha. Inasikitisha sana.
Baada ya hapo labda mliendelea kuwasiliana kwa ajili ya hali?
Kwa kweli hapana. Niliblock namba zake, nilifuta, nikamwambia ukome tena msukuma kunitafuta, ukome. Ambia bwana utajua mwenyewe. Unajua wakishakunywa wanakuwa na promote sana, wana provoke sana. Basi ndio hivyo mpaka siku hiyo mpaka leo kwa kweli sijui anaishi wapi, sijui anakaa wapi, lakini kwa kweli wadada sijui ni wapi kama funzo kwamba Pindi unapokuwa unakuwa na mahusiano na mtu, jaribu sana kumchunguza. Na si kumchunguza tu, mtangulize hata Mungu. Anaweza akakuonyesha this is perfect or no. Maana mwisho wa siku yasije kutokea kama mimi. Umeona? Maana nilikuwa naogopa basi mimba nizae, lakini kuliko kupata ukimwi. Unaona? Hicho ndio nilichokuwa nakiogopa. Kwa ndio hivyo.
Familia labda inajua tukio ambalo labda lilikutokea.
Nilimwambiaga mzazi wangu, nilimwambia dada. Kwa ndio hivyo, walitaka wapeleke hiyo kesi, ila sasa nikamwambia hapana. Si unajua watu wa Mbeya tulivyo, tunakuwa na zile hasira za hapa kabisa. Kwa ndio hivyo. Niliwaomba nikamwambia yaache, maana siku ninaweza nikadhuriwa mimi, sio wewe, sio nyie tena. Umeona? Alichotaka akishafanikiwa basi.
Okay, sasa hivi labda umeolewa labda na huyo mtoto mnaishi vipi?
Niko tu na mtoto naishi naye.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Ana miaka 4.
Hongera pia.
Asante.
Ni wa kiume au wa kike?
Wa kike. Ni wa kike.
Hongera sana.
Asante.
Hapo kidogo umewahasa au umewapa fundisho wa dada na mabinti ambao bado wanaendelea kutafuta wanaume ili waweze kuolewa pia. Umewahasa, labda unaweza kuambia kitu gani kingine zaidi na kuwasii kitu wapate fundisho zaidi kuhusiana na mambo ya mahusiano, na sio wanawake tu, hata wanaume pia.
Kiukweli inaanza sana kwa wanaume. Mwanaume ukiwa unataka kuwa na binti, mwanaume kama mwanaume kwanza ujipange. Umeona? Na pili, hata kama amekukosea huyo mwanaume, huyo mwanamke, umeona? Usiwe ni mtu wa kumkosoa, ni tuseme sijui hata nielezaje. Msiwe watu ambao mnapenda sana kuwashtaki sana wanawake, maana mwanamke anajitahidi sana, mwanamke anapenda, unaona? Ndio hulka ambayo tumezaliwa nayo, tukipenda tumependa, umeona? Sasa kitokea hayo mambo mengine, unaanza kumchuna mdada wa watu, ana struggle, unaona, ana familia, ana ndugu, ana jamaa, unaona. Kwa hiyo ukianza kutumia vitu ambavyo si vizuri kwake, badala mjenge familia au mjenge mahusiano yenu yafike mbali, mnaanza tena kuyabomoa. Na pili, nikija kwa wanawake kwamba tuwe makini sana wakati tunapochagua. Usichague chague tu mtu ili mradi sawa umempenda, lakini mchague mtu ambaye ana hadhi. Umeona? Ana hadhi, unaona? Na pia sio hadhi tu, pia hebu just tumshirikishe sana Mungu. Huenda mimi ningemshirikisha sana Mungu, hayo yote yasingenitokea.
Rasta unawapenda na vipi sasa tukio ile?
Kwa kweli kwa sasa hivi siwataki kabisa hata kuona, siwataki hata kuwaona. Hata kama awe ni perfect kiasi gani siwataki. Walinikwaza sana. Bora uolewe na kiparangoto.
Asante sana. Watazamaji wa Foxe TV hapa nadhani mtakuwa mmepata fundisho na mkasa ambao dada yetu hapa atakuwa ameelewa, mmemuelewa kidogo ambacho amekiongea. Usiache kucomment na kitu gani ambacho unahisi kipo sahihi na kitu gani ambacho sisi kama Foxe TV na familia ya Foxe TV tuendelee kuwaletea update ambazo ni mguso katika jamii. Usiache kusubscribe hapo na kucomment na kulike, utakuwa umetisha sana.